I've never been like this before. I don't know what's happening with me. Hmm? I'm drowning. I just stopped living. No, I don't need to talk to somebody. I need to wake up and go to work. That's it. I need to wake up and go and start earning money. That's it. If I stopped tap tap, then I should do something else that will bring money. But I'm not doing it. I'm not going to work. I'm not doing tap tap. How am I going to survive with my children? I didn't even pay my insurance. I pay my health insurance on my own. I have the bill here. Nilitumiwa jana. €1,000. That is health insurance. I've not paid. I don't know how I'm gonna pay it. Nyinyi mumenieka hapa na mambo ya vitu za ujinga hata ziwezi kunisaidia. Ati mimi pia I'm getting hooked up on that shit. Niko na bill hapa ya insurance. I pay my own insurance with my kids, €1,000 per month. I didn't pay it because I don't have money. Nyinyi mumenieka hapa na mambo ya ulesbian sijui nini nini, takataka gani hizo? Mniambie vitu zitanisaidia bana. I've reached a point where I'm begging money for food. Nyinyi mmenieka na vitu za ujinga hapa. That is how bad I am doing. When you guys think, oh, I'm crying because of what? Oh, I'm crying. I'm crying because I'm sinking. I'm crying because I don't know how I landed where I am. That is why I cry. I'm not crying because of your bullshit. You can post how you want. Me, I'm crying for my own personal reasons. Kuma ya mtu inakuumia nini? What that person is doing with their private part inakuumia nini? Mwanamke mwenzangu, kuma yangu inakuumia nini? Na mtu ananitomba inakuhusu vipi? Can't you get a life and post for us Mkamba? Mkamba alikuja live jana akidinyana, wakimon, waki have good time. Those are the things we want to see on TikTok. We are tired of Nyako this, Nyako that, Nyako, Nyako, Nyako. Even where you have not seen me, Nyako was here. Personally, I'm tired. That is why I've removed that name of Nyako. It is tiring. I'm tired. Guys, aren't you tired? Can you guys give Mukamba limelight? Mukamba needs limelight. That is why he's doing the things he's doing. Si ati yeye ni mjinga. Anajifanya hapo ati yeye ni mjinga, ati anawakujia ati ninunulieni kitanda, nimetombana for the first time. Unajua hata condom sikukuwa nayo. Mkamba atakosaje condom na alikuwa kwa legit. Legit alimuosha na 100,000 Kenya shillings just the other day.
Atakosaje pesa ya condom? Condom ni 10 bob. Hadi si mninunulie kitanda. Alafu unajua. By the way, TikTok needs such intelligent, useless people. Ndio mtumike vizuri, wajinga nyinyi, useless pieces of crap. Mkamba, waambie vile nilikuja nikawaambia nataka fringe, nataka, nataka, nataka. Before you realize, Mkamba is living better than you. Nyinyi kaini hapo ati nilimtomba na condom nilishatumia nika nani, who puts on condom? Condom ushatumia unatumiaje tena second time? Are you guys, and you are listening to that shit? Watu 10,000 10,000 sane Kenyans who are tired of Kasongo, 10,000 Kenyans who can hardly afford unga, 10,000 Kenyans wenye wako na notice ya landlord, wako kwa mrago, wanasikiza Mkamba muuzaji kioo, kioo ya uganga. Mnajua hiyo kioo, hizo vioo nani anauza ni za uganga. Let me show you because you will not believe me. Mi nilishakuwa kwa mganga, mganga akanituma kuninunue kioo, nikanunua kioo ya plastic. Mganga akasema hapana, sio hii, kuna kioo ya uganga kama hamjui. Wacheni niwaonyeshe ile kioo nilipasuanga. Wait. I hope my conversation is still here with mzee, alikuwa anaitwaje? Mzee nani? Mzee Juma. Nilimtumia hiyo nini, hiyo kioo yake. Hizo vio anauza ni za uganga. Let's see. Nilinunua ya plastic, mganga akasema hapana, hii sio ya kutibu watu. Eh? Kioo ya kutibu watu inakaa hivi. Aki, hii simu nitaika loud, mnikumbushe. Alikuwa anaitwa Mzee Juma. Mko watu 1.7 hapa. Hey, si mko idle. Mzee Juma ali delete kila kitu. This was his last conversation. That is what he wrote me last. So many. Deni ya mganga lazima umalize, la sivyo mambo yako itazidi kuanguka. Wafanya mchezo na damu. Umepewa mpaka mwezi wa tatu. Kama uganga wetu haufanyi, mbona mambo yako imeharibika baada ya kutukana. Mganga alinini, I think alidelete kila kitu. Hamna, there is nothing. He deleted everything. Nilimtumia hiyo kioo. So kioo ya uganga ni hizo hizo nani huyo kijana anauza. Hizo vioo huwa zinapakwa hivi madawa, alafu unaenda kufanya nayo mambo yako huko nje. So anyway, Mkamba is selling, anacheza na saikolojia yenu. You guys, you think this boy is stupid. This is the most intelligent person at the moment kwa hii app. Mkamba na ule mwingine, ule wa Madera, ule wa kujionyesha ni maskini wa mwisho, hao wawili yani, they are the smartest content creators of all time. Who am I to deny? If that is what you want, take that to the bank. You want me to come here and deny, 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 deny.
Wenye wanataka kuona.
You are looking for the person I am dating. I am dating nobody. Eh? You are looking for the person I am dating. I am dating nobody. If you have concluded, if you guys have concluded I am dating somebody's wife, so be it.
Lakini si ulimpost jana? Mpenzi wako ulimpost jana
Nitasimama kidete. So be it. Eh, kama ni hivyo mmesema, so be it.
mpoa.
Nimechoka. Nijikute ninajijustify hapa kwa TikTok.
Let me die. I'm tired. You guys have said I'm dating Nina. So be it. I will not justify anything. What I'm saying is, I have never fallen in love with Nina. Nina is somebody's wife. I have never touched Nina in any way inappropriately. Hiyo mkae tu mkijua hivyo. Give that woman her what? Her peace. She doesn't need this. If you want to crucify me, crucify me kama Nyako. Wachaneni na Nina. Hata huyo Nina aliniandikia hapa vitu jana, sijui anataka kuniuliza. Nilimwambia I will not discuss anything I said on TikTok in 2023. Sahi tuko 2026. I will not. Hapa aliniandikia. She want to ask me something. I'm not in a position to discuss the things I said to in 2023 with anybody. You don't want me to break from my past, clearly. You don't want to see me move on, clearly. You want me to get stuck in the mud, clearly. It's not gonna happen. My past will not hold me back. I promise you. You will not use my past to destroy me. Hiyo tu. You cannot use my yesterday to justify my today. Nimekataa. Nimekataa. It's not happening. I cannot move on. You guys, you are people. Even if I will be in another relationship, you will make sure that that relationship will not work, because you will keep on bringing every bad thing I said or did in the past. You will bring it. It will not happen. While your life is going on. Your life is smoothly going on. I will not let that happen. This is my past, guys. This is my past. Eh? I talked about Senje. Senje, hata hizo zimekuwa posted. This woman is sick. Very, very sick. Before you order people to call police, call police. Uko na simu. Wewe piga simu, ulete polisi hapa. Umbwa hii. Piga simu ulete polisi. Stop ordering people to call police for me. Will you call police for me? Uko na address yangu, pigia polisi simu, uwatume hapa, wakuje. If this video you have posted, Sarah was 6 years old. Now Sarah is 16. Remember. Call the police here in my house. Niko hapa, wapigie simu wakuje. Why are you telling people to call the police? Kwani hauna simu? Hauna simu? Unaambia watu waite polisi. Wewe pigie polisi simu wakuje. She's dating Nina. It can only be Nina. Now that she's not telling us who she's dating, it can only be Nina. Nina. Are you guys sick? You have nothing to do.
You have nothing going on in your life. You will go scrutinizing people's lives.
Wanataka kujua una date nani. Wanataka kujua ina date nani. Sasa hiyo ndio inawasumbua. Sasa wanakutrigger ndio useme.
Hiyo ndio shida. Hiyo ndio shida. Hiyo ndio shida.
Wanataka Usiseme,
Hapo ndio kuna shida. Hapo ndio kuna gumzo mitaani.
usiseme Preso, keep secret siku ya nani.
I will not open up. I will not.
Nyamaza. Hiyo ndio wanataka.
I will not open up. I will not. I'm dating myself. You want to know who I'm dating so you can carry your pangas and rungus and go after her and kill her. Are you for real? Kwameni hapo kwa Nina.